Kuoa binti mwenye mtoto kuliko kuoa binti ambaye unafikiri hana mtoto, kumbe ametoa mimba saba.
Utakufa.
Unafikiria ni mama ni dada hana watoto, kumbe ni mama mfiwa. Si bora huyu ambaye alitunza katoto kazaa, anakupa ishara kwamba hata watoto wako atawatunza tazaa. Huyu aliyetoa mimba za watoto watano unamuoa, watoto wako unajueje watakuwa salama? Ndio unasikia umeoa binti, unakaa naye hapo ndani, anasema hey, nafikiri nimepata ujauzito.
Hey.
Oh, naziona dalili, sawa.
That's good though.
Siku moja unamkorofisha, anakuambia mimba zimeharibika. Unajiuliza zimeharibikaje? Kumbe ni kazoefu ka kutoa mimba.
Oh. Oh.
Kivuruga kichwa anatoa. Si bora huyu ambaye alizaa. Wadada wengi mnaowaona, msifikiri ni wadada. Wengi ni wamama wafiwa.
Who did this to us? God have mercy upon.
Yaani wamefiwa na watoto wengi. Na wengine hata hapa naongea nasema mchungaji umejuaje? Wadada
Will you keep quiet?
Form 4 moja. Nilipokuja shule nani wa pili. Chuo kikuu sikutaka kusoma na mimba wa tatu.
Ewe.
Hata mpaka sasa naogopa kanisa likijua wanne. Tuko na watu wanaimba kanisani humu wanalembua pambio haleluya. Kumbe mbinguni watoto wanasema ushindwe na ulegee.